Upande wa wafugaji wapeleke watoto shule, kwa sababu shule ndio kila kitu kwa sasa, na hapo kwa Mwalimu Oola kuna fursa hata ya bure, na wanakusubiri utafute hela kama huna. Ndio maana tunapenda kuambia wafugaji wote kwa ujumla. Lakini mimi binafsi naomba wafugaji na watu wengine wote walete watu wa Mwalimu Oola, kwa sababu kuna kitu tumejifunza na kuna kitu tumeona.
Kwa jina naitwa Samuel Oola, ni mkurugenzi wa shule ya Oola Academy, shule iliyoko wilayani Monduli mkoani Arusha. Na kwa leo tunashukuru kwa sababu tulikuwa na mahafali ambayo ni mahafali ya saba ya darasa la saba, na kwa ujumla mwitikio wa wazazi unazidi kututia moyo kwa sababu idadi inazidi kuongezeka ya wanafunzi, na wanafunzi waliohitimu leo waliotunukiwa vyeti ni wanafunzi 40 ambao tayari wameshafanya mtihani wao wa darasa la saba na kwa sasa wanasubiri matokeo, na tukiwa na imani kabisa kwamba matokeo yatakuwa mazuri. Mara nyingi wazazi wanaulizia kwa nini tunapenda kufanya mitihani yetu na baada ya mitihani ndio tushughulike na mambo ya mahafali. Tunaamini kabisa kwa kufanya hivyo inatoa nafasi kwa mwanafunzi kuweka akili na juhudi zote katika masomo, na baada ya hiyo hatua ndiyo ratiba zingine za mahafali ambayo tunaamini kwamba ni sherehe zinafuata, na kwa kufanya hivyo watoto wetu wanafanya vizuri. Na hatua zinazoendelea, kuna sababu ambazo zinaelekea wazazi kuwa na mwitikio wa kuendelea kutunga mkono, japo kuna changamoto mbalimbali, lakini tunakabiliana nazo kwa sababu tunajua shughuli tunayoifanya ni huduma kwa jamii na sio asilimia kubwa ya biashara, bali ni biashara ya kutoa huduma. Kwa hiyo tunajitahidi katika hali iwezekanavyo, kila mzazi kulingana na hadhi yake au kulingana na ngazi yake ya kimaisha aweze kupata nafasi katika shule yetu. Na kwa kufanya hivyo, jamii inayotuzunguka ambayo ni jamii ya kifugaji imekuwa na mwitikio mkubwa kwa kutuelewa kiasi kwamba inabidi tufanye jitihada zaidi ili kuweza kufikia malengo tunayohitaji na jamii hii iweze kukubaliana na kile tunachokifanya ili kuweza kufikia malengo ya juu. Katika hatua hizo tumeona na sisi kwa sababu jamii kubwa ni ya kifugaji, tuweze kubadilika kuweza kuwa kama jamii hii ili kuweza kuongea lugha moja katika ratiba zetu, ili wao nao waweze kuona kwamba uhalisia wa kile tunachokiongea kinawezekana. Na hii imewezekana kiasi ambacho watoto tunaowapokea kutoka katika jamii hii wengi unakuta hawajui lugha nyingine yoyote zaidi ya lugha ya mama ambayo wengi wao ni Wamasai. Na katika hiyo hatua mtoto anapata fursa ya kuanza lugha ya pili, aidha Kiswahili, lakini mara nyingi Kiingereza, na kama ambavyo imeonekana katika mahafali yetu watoto wanaongea hadi Kifaransa, kitu ambacho imezidi kusisimua wazazi na kuamini kile tunachoambia juu ya elimu ambayo tunawasaidia kuweza kupata elimu ya kisasa na kutokubakia katika ile elimu ya ambayo wamezaliwa nayo au elimu ya kitamaduni ya jamii husika.
Mwalimu Mpunga Rudisha, mwalimu mkuu shule ya msingi na awali Oola. Tunafanya mahafali ya darasa la saba na top class. Mahafali haya ni mahafali ya saba kwa darasa la saba na mahafali ya tisa kwa top class. Tumejikita katika taaluma na kuwafundisha watoto katika nyanja zote za kielimu. Shule yetu inafuata mitaala ya Tanzania kama inavyosimamiwa na Wizara ya Elimu. Sisi kama Oola tunaomba wazazi waweze kuunga mkono kwa namna ya pekee kabisa, sababu kutoa huduma nzuri kwa watoto wao. Hasa tunachokijivunia sisi ni elimu na matokeo yenye matokeo mazuri katika mitihani yote kila darasa. Tukizungumzia matokeo ya darasa la saba, sasa hivi tuko darasa la saba ndio linahitimu kati ya madarasa yote sita. Tumekuwa tukishika namba moja kimkoa, namba mbili kiwilaya, namba moja kiwilaya. Kwa kweli hayo matokeo yanatupa hamasa kama walimu katika hali yote ya kufundisha na wasaidie watoto wetu. Ni shule bora ambayo imejikita kuwasaidia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikimsapoti sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nikizungumza inajikita kusaidia kweli, tunatoa ofa kwa wazazi ambao wanashindwa hata kulipa ada, na tunazungumza mezani, tunakaa nao, tunawashauri, mwisho wa siku wanaweza kuwasaidia hao watoto na hatimaye wanaenda elimu ya juu.
Kwa majina naitwa Joseph Ndengere, ni shule ya Oola Academy. Nashukuru shule ya Oola Academy kwa kunifikisha hapa sasa hivi nilipo, nimemaliza darasa la saba. Nasema asante. Pia nawashukuru wanisaidia kunilipia ada kuanzia jeki mpaka sasa hivi hapa nilipo, hapa darasa la saba nilipo naye kwenda kumalizia. Nasema asante. Tarajia kwenda sekondari, shule za sekondari tena high schools. Na matarajio ya kuwa engineer, napenda kujenga taifa langu.
Naitwa Levina Emmanuel, ni mhitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi Oola. Nimemaliza darasa la saba kama dada mkuu, na siku ya leo ni siku ya furaha sana. Nimehitimu, nafurahi sana, nawashukuru wazazi wangu na naahidi kwamba nitakwenda high schools kama walivyotarajia. Naambia wenzangu waliopo manyumbani wawe mfano, kama wachukulie mfano kwangu kwa nilivyosoma mpaka sasa hivi, sijawaangusha wazazi wangu, nipo hapa nimemaliza. Naomba kabisa waende wakasome, waepukane na hizo njia ambazo ni mbaya, mimba za utotoni waache.